Bwana mzee wa kunyosha, habari za muda huu na habari za muda wa half time.
Habari ni njema kabisa, habari ni njema. Kiangalia half time Yanga kwa kweli imenifurahisha kwa kiwango kikubwa sana. Piga mpira mkubwa sana, imecheza mpira mkubwa. Nataka nikuhakikishie ndugu Mnyasa Media, mpaka dakika 90 zinaisha Prison atakuwa manake amechakaa vibaya sana.
Manake ndani ya hizi dakika 45 zinazo kuja, kwa maana kukamilisha dakika 90, unanihakikishia kwamba lazima mchukue alama zote tatu mbele ya Tanzania Prisons na kwa ushindi mnono.
Kabisa kabisa, yani kama manake nilivyokuwa niliongea toka awali, leo hii ni mechi ambayo manake ya kujichukulia maujiko wachezaji manake. Kwa maana hiyo nataka nikuhakikishie kabisa alama tatu ni lazima manake tuzichukue. Dakika 90 zinavyoisha pale pap, utakuja kabisa kuona kuwa Tanzania Prison wamekula goli ambazo za kutosha kabisa, kwa sababu mpaka saizi hapa jinsi ambavyo wanavyocheza Tanzania Prison, unaona mwenyewe kabisa namna jinsi ambavyo walivyokuwa wametepeta. Yanga wameutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana, unaona kabisa namna jinsi walivyokuwa na morali manake ya kuhitaji matokeo. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa ndani ya dakika 90 na hakika kabisa alama tatu kibindoni zinaenda kwa Yanga da African.
Manake kwa mazingira haya lazima mchukue alama zote tatu mbele ya Tanzania Prisons, na ukizingatia kwamba bado mechi ni mbichi hii.
Ni kweli, ni kweli. Unajua Tanzania Prison ni timu ambayo sio manake ya kuiletea masiala masiala, ni timu ambayo manake huwa inachezaga kwa mkakati sana, hasa inapocheza na hizi timu zetu kubwa hizi, huwa manake wanakamia hasa kabisa wanapokuwa nje ambao manake yani manake wanapokuwa katika dimba ambalo wao ndo nyumbani kwao, maana Tanzania Prison saizi ndo mwenyeji. Kwa hiyo hapa yuko Jamhuri, hayupo kule Mbeya. Kwa hiyo hapa yeye ndo nyumbani kwake, hayupo Sokoine kule Mbeya. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo huwa wanatoa game tafu sana. Lakini wamekutana manake na kitu kizito, wamekutana na kikosi kipana, wamekutana na kikosi ambacho kimewafanya manake kuwapa hali ngumu, na mpaka saizi wanatepweta kabisa.
Kwa mazingira ya wao kuto kucheza ama kutumia uwanja wa Ali Hassan kule Tabora kama ambavyo walipanga, ndio sababu ya hii ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Ya, toka awali nilishasema kuwa kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika ni akina afya katika mpira wetu, na unaona kabisa namna jinsi ambavyo Tanzania Prison wanavyocheza, yani unaona kabisa wame flow, yani wamechoka, yani wachezaji manake wamechoka na safari. Haiwezi mtu ukasafiri manake usiku kucha ukafika siku ambayo manake kesho yake ni mechi, afu uende kwenye mechi uwe manake na hali na nguvu ile ile. Kwa kifupi mabadiliko ambayo ya ratiba yamewaasili sana Tanzania Prison.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa moja kwa moja?
Au ni mwendo mdundo, ni mwendo ambao wa kukusanya alama hapa, manake tunatoa onyo. Ukumbuke kabisa mechi inayofuata, kituo kinachofuata itakuwa ni Benjamin Mkapa, mechi na Azam. Kwa hiyo hii ni onyo kali tunalitoa leo hii hapa hii kuelekea mechi yetu ya mchezo ambao tutacheza na Azam.
Refa vipi, amekufurahisha namna ambavyo maamuzi yamefanyika?
Maamuzi yake refari sijaona dosari yoyote mpaka saizi hiki kipindi ambacho cha dakika 45 sijaona shida ya aina yoyote. Wamechezesha vizuri, wamechezesha kwa haki kabisa. Shida iliyokuwepo ni wachezaji wa Prison kama vile wamechoka choka sana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo iliyokuwepo.
Labda kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili, unatamani kocha wa Young Africans afanyaje? Aingize nguvu nyingine mpya?
Kama kawaida ilivyo Yanga huwa manake ikifika kipindi cha pili kuna sabu ambazo zinazofanyika ambazo za maana ambazo zinaenda kuleta kitu kikubwa sana kwenye timu, inaenda kuongeza, na huwa mara nyingi sana magoli mengi huwa yanapatikanika kipindi cha pili. Kwa hiyo na imani kipindi cha pili ndio mvua za magoli zitaendelea.
Na tutegemee nini sasa ndani ya dakika 90 mpaka mchezo utakapotamatika? Tutegemee nini kutoka kwenye timu yako Young Africans?
Mimi huwa napenda ninaposhinda magoli mengi. Ninaposhinda magoli mengi huwa najisikia raha sana. Unajua unapocheza manake na timu ambazo hizi za kawaida kawaida, mshindilie goli nyingi. Ukimshindilia goli nyingi unatoa salamu manake kwa huyo anaokuja mbele yako. Kwa hiyo naye anakuwa anaingia manake na kichwa anajua hapa nikifanya masiala kitanikuta kama kilichomkuta huyu jamaa. Kwa hiyo mimi huwa napenda magoli mengi. Timu yangu ikishinda magoli mengi huwa nafurahi sana.
Timu yako ikishinda magoli mengi ndivyo nafurahi. Na umezungumzia mchezo wa Azam FC. Maanake hivi sasa akili zenu mashabiki wa Yanga zipo kwenye mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC.
Yeah, ule ni mchezo ambao manake ukitoa manake dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga, inakuja dabi ya Mzizima, manake wote wale ni wa Dar es Salaam. Sio mechi ambayo inakuaga kawaida, ni mechi ambayo ni mechi ngumu, ni mechi tafu, ni mechi ambayo huwezi ukasema nani manake anaweza kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo manake ni kama manake ni dabi ambayo ya Simba na Yanga, jinsi ambavyo Azamu huwa wanavyocheza na sisi.
Na kwa ujumla wake pengine tutegemee kuona ushindani mkubwa zaidi wa Tanzania Prisons kipindi cha pili,
Sioni. Unajua hata kimadaraja ya wachezaji mmoja mmoja wa Tanzania Prison wamezidiwa quality na Yanga. Yanga na wachezaji ambao ni daraja kubwa sana. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na mabadiliko. Kitu labda nadhani labda mwalimu wao anaweza kukifanya kipindi cha pili, au huko kwenye vyumba atakuwa anawaambia tu jamani, mnarudi kipindi cha pili, basi tuhakikishe manake atufungwe magoli mengi. Maana nao kufungwa magoli mengi nayo huwa inakuwa fedhea kubwa sana.
manake hesabu zisiwe nyingi zaidi, manake unamaanisha hivyo,
Wanaweza akafanya hesabu, lakini ni hesabu ambazo za kujilinda zaidi.
kwa maana hesabu ya magoli, hesabu ya magoli.
Yani unajua hizi timu za madaraja huwa manake wakishaona wamekaliwa kooni, sasa kinachofuata manake huwa wanakuja kwa lengo manake la kupunguza idadi ya magoli, manake wasifungwe magoli mengi, ndio kitu ambacho huwa wanachoambiwa wachezaji ambao yani watachoambiwa wachezaji wa Tanzania Prison.
Bwana, hapa huko moja kwa moja naona tazamwa na mashabiki wengi kweli kweli wa soka. Unawaambia nini watazamaji wetu hapa wa Mnyasa Media moja kwa moja? Unapo ujumbe gani wanapoendelea kusikilizia kipindi cha pili Tanzania Prisons dhidi ya timu yako Young Africans?
Watazamaji wetu wa Mnyasa Media, mimi nataka niwaambie waendelee kutufuatilia, waendelee kutimiza vigezo ambavyo vinavyotakiwa kupitia manake katika chaneli yetu hii pendwa, ili manake waendelee kupata manake dondoo za michezo, maana hapa michezo ndiyo nyumbani kwake.
Michezo ndio nyumbani kwake.
Yeah.
Mimi mara baada ya dakika 90 nitakutafuta tujue mbivu na mbichi nini kimefanyika kwa timu ya Tanzania Prisons, lakini vile vile nini kimefanyika kwenye klabu yako ya Young Africans. Unadhani kutakuwa na mabadiliko ama hali itazidi kuwa mbaya?
Mimi naona mafuriko yatazidi kuongezeka ndani ya lango la Tanzania Prison.
Kabla hujatoka neno lako ambalo natamani kuzungumza kwa uhuru wako.
Aha, mimi nataka tu niwaambie tu, yani neno ambalo mimi kusema za kweli mimi ni mzee wa kunyoosha na nyosha. Nataka niwaambie bodi ya ligi wajaribu kunyoka hivi. Huu mpira saizi umeshakuwa sio kama ule wa zamani. Zamani manake tulikuwa hatuoni wala nini, unasikiliza tu kwenye redio, hata tukio likipigwa manake inakuwa ni wale waliokuwa uwanjani ndio wanaliona, na sometimes hata wale wenyewe waliokuwa uwanjani wanakuwa walioni, linakuwa limepita. Kwa hiyo baadaye tu unakuta labda ni wale waandishi ambao wa magazeti, unakuta kuliona kwenye magazeti, lakini saizi mpira manake wa wazi unaonekana, na sio unaonekana Tanzania, unaweza kusema unaonekana duniani kote, unaonekana Afrika nzima. Kwa hiyo tusitie aibu ligi yetu ya Tanzania, wabadilike, ratiba zao ziwe zimenyooka hivi, ratiba ambazo zinamfavor kila mtu ambao anaoshiriki katika ligi ya NBC.
Kwa hiyo hutaki kona kona, hutaki mambo ya kona kona bwana.
Sio kwa sababu eti Yanga basi wao manake ndo watumie kigezo ambacho cha kuinyonga timu nyingine, au kwa sababu Simba basi wao watumie kigezo cha kuinyonga timu nyingine. Ligi haiwezi kuwa hivi. Ligi yetu inasema namba 5, basi ionyeshe ile kitu ambayo manake inaitwa namba 5 manake.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri kwenye kuendelea kutazama mtanange huu kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans timu yako, na mimi nitatimiza takwa la mazungumzo na wewe mara baada ya dakika 90 zote za mchezo. Bila shaka tutakuwa pamoja.
Asante sana, nashukuru sana na nitakuwepo, na nadhani manake tutakuja tena kujadili dakika 90 namna ilivyokuwa na mechi ilivyoisha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.